Kwanza ni moja kati ya taarifa ya kihuni ambayo nimewahi kushuhudia kuiona ikitolewa kwenye klabu kubwa kama ya Simba, kwa sababu wakati mwingine unapaswa kuona utofauti mkubwa kati ya mashabiki na viongozi wa klabu.
Ehe. Ndio.
With no disrespect, ile sio aina ya statement ambayo unapaswa kuitoa kwenye taasisi kubwa kama Simba yenye lengo la kukemea. Ukisoma hiyo taarifa ambayo Simba wameitoa ni kama ina kejeli zaidi na kuwatania Young Africans kwenye tukio ambalo limehusishwa watu kupigwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeshindwa kujua tofauti kati ya mashabiki na viongozi wa Simba kwenye hiyo statement ambayo wameitoa
Nadhani taarifa imeandikwa kishabiki zaidi kuliko uhalisia wa tukio labda lenyewe lile lilotokea jana.
kabisa. Sasa unakuwaje? Ni jambo la ovyo, ni jambo la ovyo kwa sababu nilidhani viongozi ndio wanapaswa kuonyesha njia, kueleza mashabiki kwamba hiki mnachokifanya hakiko sawa sawa.
Au walitegemea wasikie kwamba fulani watu kadha wamejeruhiwa kutokana na tukio lile.
Yani ni statement kwa namna yoyote ile. Ni statement ya ovyo, yani mimi siungi mkono kabisa statement ambayo imetolewa na Simba, kwa sababu ukisoma ile mpaka mwisho inaonyesha kuwatania tu watani. Kwa hiyo pengine umekuwa overexcited na aina ya matokeo ambayo wameyapata, lakini unapozungumzia vurugu za viwanjani, viongozi siku zote wanapaswa kuwa watu ambao wanaongoza njia.
Wamepata jana. Ndio.
Siku zote tumekuwa tukizungumza kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine hata hii ya kimataifa. Hii imetokea ni kwa mashabiki kwa mashabiki, lakini mashabiki kila siku wanapigwa kwenye viwanja vyetu ambako ligi kuu inachezeshwa.
Ndio.
Ni ama wanapigwa na walinzi au wanapigana wenyewe kwa wenyewe. So kwa taasisi kubwa kama Simba, you could have expected hawa watu watoke na kukemea kabisa baadhi ya mashabiki kwa vitendo ambavyo wamevifanya. Hili sio tukio la kwanza kutokea kwenye mpira na sio tukio la kwanza kutokea Simba. Huko kwa wenzetu huwa tunaona vilabu huwa vinakwenda mbele zaidi, wanaweza wakapick hata video ya lile grupu la watu ambao walileta uhuni na wakawabani hata kuingia kwenye michezo yao. Wanataka kumaanisha kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wastaarabu, lazima tukemee vitendo vya kihuni. Sasa mashabiki wanafanya uhuni jana uwanjani kwa Mkapa, wanakuja viongozi wanafanya uhuni kwenye statement ambayo wanaitoa leo.
Kwa kutoa taarifa
Maana yake ni nini sasa? Maana yake unaweza ukasema viongozi na mashabiki kwa hii statement lao moja
lao moja.
Kuna msemo mmoja watu huwa wanasema kwamba ukimkuta hata profesa au mtu mwenye PhD atakuwa na PhD yake huko kwenye fani ambayo amebobea, lakini likija swala la Simba na Yanga, ule uprofesa au ile PhD inakaa pembeni na anashuka na kuwa level kabisa mtu wa kawaida.
inaondoka.
Hilo ukiangalia hii statement inaweza likaonekana kwa sababu gani? Simba wao wanachotakiwa kufanya ni kukemea na kujiweka kando, kuona kwamba hawajihusishi na hilo. Lakini kwa kauli hii mtu anaweza kwenda mbali kuona kwamba inawezekana nyinyi na yani kwa sababu mnajua kwamba ni mashabiki wenu na la hamwataki kuwabughudhi mashabiki wenu, mnavumilia hivi vitendo. Lakini ukijaribu kuangalia Maulid, hata kwenye nyakati zingine ambazo unakuta klabu imekosea, halafu watu wakaamua tu kusema kwamba hapa klabu imekosea, watu wa kwanza kuja kukosoa huwa ni mashabiki wa hizi klabu, na viongozi ambao wako kwenye nafasi ya kuzungumza na kusema kwa niaba ya wengine wanakaa kimya. Kwa mfano, juzi Simba kuzungumza na press baada ya mfululizo wa matokeo mabaya ule, sawa, tulizungumza sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tulitumia platform zangu binafsi kuzungumza. Watu wa kwanza ambao walikuwa wanakuja kunitusi ni watu wa Simba wenyewe, azifu kwamba wanatetea lile swala, yani kwao klabu haina kosa. Na ukiangalia hii statement hapa unagundua kwamba hawa mashabiki wanajifunza hilo kwa klabu yao, kwa maana kwamba hata wao wamelelewa na klabu kwamba nyinyi hamna makosa kwa vitu mnavyofanya, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo klabu kama klabu inaweza kuvikemea. Mojawapo ni hili, kwa sababu mtu amevaa pale jezi ya Simba anaonekana kabisa na mbugu ni mtu wa Yanga. Kesho watu wa Yanga wanaweza wakasema mashabiki wa Simba wote ni wauni, na as long as
Lakini Jeff, labda kwa kuongezea kurudisha nyuma kujaribu kutazama na maeneo mengine. Hivi Simba wana timu gani mpaka isizomewe tena na mashabiki wa timu nyingine? Kwa sababu duniani tumewahi kushuhudia mashabiki wa timu kubwa wanazizomea timu zao, wanazomea wachezaji wao.
Eh?
Yes, Manchester United mashabiki wanaizomea timu yao inacheza Old Trafford na inazomewa na mashabiki wa Manchester United.
Ralf Rangnick Old Trafford juzi hapa, juzi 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 hapa.
Zinedine Zidane at his best amewahi kuzomewa Estadio Santiago Bernabeu. Cristiano Ronaldo amewahi kuzomewa. Madrid inacheza inatoka tu naibuu. Hao ni mashabiki wa Real Madrid wanaibuu Real Madrid. Uje ushangae watu ambao wanatoka opposition Watu ambao kwa upande wa pili na wale mashabiki wa Yanga, unajua watu wasichoelewa mara nyingi sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, unapozomewa, klabu ambayo imemachua, viongozi ambao wamemachua, wachezaji ambao wamemachua, huwa wana take advantage ya zile kelele kuazimisha watu, kama ambavyo wamefanya wachezaji wa Simba. Mashabiki wa Yanga walikuwa hawana namna yoyote, wao wamekwenda kushangilia tu, wanashangilia ASEC ambao si dhambi kimsingi yani. Wachezaji wa Simba walichokifanya, yes, mnashangilia hawa, sisi tunawafunga tatu hawa.
Tutawazima.
Yes, kile ndio ambacho kinafanyika kwenye mchezo wa mpira wa miguu.